Hey, Ngota.
Ah, Naomi.
Hey.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Mbona uko hapa?
Ah, Beatrice kaniambia nije hapa.
We, mimi mwenyewe ameniambia nije hapa, amesema kuna zawadi yangu.
Beatrice. Niambie kuna nini?
Angalia kule. Shakwambia kwamba Naomi ana mambo kibao.
Ndio nini sasa?
Ndio nini uone kama Naomi hajasuria?
Mama.
Nishajua au kuna kamchezo anacheza.
Washa tuone.
Nilikuja bila kelele, moyo wangu ulikuwa bado una mimi.
Usirudie tena kucheza na moyo wangu.
Nikafungua mlango wa matumaini, nikakuta machozi yameandikwa ukweli.
Kizigo, Ngota.
Sio maneno niliyoyasikia, ni macho yangu yaliona yote. Joto la mapenzi likawa baridi ndani ya sekunde chache tu.
Kizigo yuko
Ametoka muda kidogo.
Mimi leo nachagua kujipenda badala ya kuomba mapenzi. Ah, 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 ah.
Beatrice, kwa nini kinaendelea hapa?
Usijali. Ni kamchezo kadogo tu, na imani utanisaidia.
Mchezo?
Umeona ile kaka aliyotoka hapa?
Eh, nimeona.
Nataka akirudi umwambie kwamba una mahusiano na Imani. Wewe unanitaka mimi?
Mm.
Na unajua nini tiketi ya wewe kuwa na mimi? Kama utafanya hivyo, sitakuwa na kinyongo na wewe. Bye.
Toka nilikaa kimya kwa muda mrefu nikidhani utabadilika, lakini leo nimejifunza, wengine hupenda hadi wakuchoke. Ninaondoka kimya kimya, sio kwa sababu sikupenda, bali kwa sababu heshima imekufa mbele ya macho yangu. Muracha na kumbukumbu za mtu aliyekuamini. Leo nachagua kujipenda badala ya kuomba mapenzi. Nilikuwa wako kwa moyo mzima, wewe ulikuwa wangu kwa muda. Isiyo chuki, ni maamuzi ya kupona.
No, usinifanyie hivyo. Vitu vingine unavyotaka kunifanyia, hata mimi mwenyewe binadamu na moyo naumia.
Ninaondoka bila laana, bila kulipiza kisasi.
Sio kwamba ni hivyo.
Machozi niliyoyaficha yatanifundisha upya kuishi.
Jitahidi kunielewa. Yaani suni tunaenda tunaelekea kufunga ndoa yetu.
Kama kunipoteza kulikuwa rahisi, basi kunisahau kusiwe shida.
Lakini kwa nini unakuwa na mapepe, unakuwa unielewi? Amna, sijamaanisha hivyo.
Safari yangu inaanza leo, we baki na
Samani.
Na mkaka niko namtafuta anaitwa Kizigo, sio anakaa mitaa hii.
Ah, Kizigo eh?
Eh, Kizigo.
Niye mpiga picha maarufu.
Eh, Kizigo mwembamba hivi.
Ah, umesema anaitwa Kizigo eh?
Eh.
Sasa nasikia. Pita hapa, ingia mtaa wa pili, nyumba namba 7. Utakuwa umeshafika kwa kina Kizigo.
Itakuwa ndo hapo hapo.
Ndio.
Sawa, asante.
Poa. Eh. Yaani ukifanya hivyo tu, ukifanya hivyo utakuwa unanihukumu tu bure. Yaani unajua kabisa mi nakupenda eh.
Mliofanya nini hapa?
Naomba nisikilize Kizigo, unakosea.
Mimi tena nakosea? Naomi, unanichukuliaje mimi? Una mimi tena sio?
Nisikilize. Mimi Ngota sio mwanaume wangu na hata kuwa mwanaume wangu. Mimi nakupenda wewe.
Sitaki kusikia chochote kuhusiana na wewe. Naomba ndani hili kwangu. Toka na Naomi.
Nisikilize Kizigo. Mimi nipo tayari kuthibitisha kwa hili na hata kukutanisha naye ili ujue ukweli. Mimi ni mali yako pekee na hakuna mwingine. Nilishakuahidi sitokuumiza na sitoruhusu mtu yote akuumize. Nakupenda sana. Nakupenda.
Hii sasa inaitwa knock out.
Hayo ndo anapoishi Jose. Wewe nenda na bila.
Aje mzee.
Kama kawa. Karibu.
Ah, samahani bwana, kuja kwako bila taarifa.
Hakuna shida. Karibu.
Asante. Mimi nakuja hapa nataka nijue ukweli. Uhusiano wako na Naomi ni upi?
Ah, kwani wewe na Beatrice uhusiano wenu upoje?
Mimi ni rafiki yangu tu, kwani kuna nini?
Ah, nimekuona naye mara kadhaa ndio maana nimekuuliza.
Ya, ni kweli, lakini kama nilivyokuambia sisi ni marafiki, maana mara kadhaa tunakuwa pamoja. Mimi najibu swali langu. Wewe na Naomi mna mahusiano gani?
Ah. Naomi ni rafiki yangu tu. Hakuna kinachoendelea.
Sawa. Aya, mimi nataka kujua hilo tu.
Haina shida. Karibu sana.
Ashuka.
Karibu ndani.
Ashuka.
Karibu bana. Naomi.
Ngota, umemwambia nini Kizigo?
Kizigo?
Kizigo umemwambia nini?
Naomi.
Nilikuwa nimeufunga moyo.